Sayyidina Ali aliulizwa, ayu yaumin indaka Eid, siku gani kwako unaiita sikukuu? Akasema, yaumu alladhi la a'si llaha fihi fahuwa indi Eid, siku ambayo sitendi dhambi kwangu mimi ndo sikukuu. Siku ambayo simuasi Mungu nikachuma dhambi, maana dhambi ndo ugonjwa wenyewe, basi kwangu ni celebration, ni furaha kwa sababu sijatenda dhambi. Sikukuu kwangu ni siku ambayo sitomuasi Mungu. Kinyume chake sisi sikukuu ni ile ya kuasi sana, ya kutenda dhambi sana, hata kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mwenye dhambi akasamehewa madhambi yake. Alipiga mfano hapa Fadilatu Sheikh, mpaka mtu akajisahau yeye mwenyewe ile furaha yake, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, mimi ndo Mungu wako na wewe ndo mja wangu. Maana kakosea kwa ile furaha. Furaha hii haifui dafu mbele ya furaha ya Mungu. Wewe unaporudi kwake na akakusamehe dhambi zako. Maana furaha inachanganya, unachanganyikiwa kwa ile furaha. Na nikumbusha hii, bwana mmoja alipokuwa amama baitillahi alharam, ndo mara yake ya kwanza, indama wadaa rijlahu amama baitillahi alharam, mbele ya nyumba ya Mungu, anaiona hivi leo ndo mgeni wa Mungu mie. Lakini kule walimu walitufundisha dua. Sasa dua zote alizozihifadhi pale hakukumbuka hata moja, kwa ile haiba ya pale mahali. Kila akiileta katika moyo atake kuisoma haioni, basi ikamtoka dua moja tu, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Huyu kakosea kwa sababu ile furaha ya kuwa mbele ya nyumba ya Mungu imemchanganya. Badala ya kusoma dua ya mahala pale akasoma dua ya kuingia choni. Manake yeye hana kosa huyu. Ni kama yule alosema Allahumma anta abdi. Hapa ilivyo amemtukana Mungu, anasema Mungu we ni mja wangu, manake yeye ndo amemuumba Mungu. Ni furaha tu, lakini furaha ya Mungu kwa mwenye kutubu ni kubwa kuliko hizo. Sijui kiasi gani Allah anafurahi wakati anapomwona mja wake, maanake ameona kwamba hakuna kwa kurudi isipokuwa kwake. Idha rajaa al-abdu al-asi ila Allah sataa nurun baina as-samai wal-ard wanada al-munadi ayuha al-khalaiqu hanni'u fulanan faqad istalaha ma'a Allah. Anaporudi mja mtenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu, basi nuru humulika kutoka mbinguni. Kisha akatangaza mtangazaji akasema, enyi viumbe, mpeni hongera fulani kwa sababu leo ameshapatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istalaha ma Allah. Kurudi kwako ni furaha kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Aliulizwa Abu Hazim na Sulaiman ibn Abdul Malik, hebu nipe mfano wa mtu mwenye dhambi anaporudi kwa Mwenyezi Mungu huwa vipi? Kaifa halu rujui al-abdi al-asi ila Allah, mfano wa mtu asi akirudi kwa Mungu huwa vipi? Akamwambia, rujuu al-abdi al-asi ila Allah karujui at-tifli as-saghiri ila ahdani ummi, kurudi kwa mja mtenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu ni kama kurudi kwa mtoto mchanga katika mikono ya mama yake. Mama anapokimbiliwa na mtoto wake, je, humchukua yule mtoto akamtupa? Mtoto anamkimbilia, atamchukua, atamweka kifuani, atambusu, atamwimbia na nyimbo tamu, atamuonyesha upendo. Basi wewe unaporudi kwa Allah huwa ni sikukuu kweli, kama anavyosema Abul Balagha Sayyiduna Ali. Pale Kufa na Basra palitokea mtu mmoja anaitwa Hasan ibn Yasar.
Maarufu akiitwa Hasanul Basri. Huyu mtu alikuwa mcha Mungu sana, na watu wacha Mungu huwa wana siri nyingi, wanaona mbali na wanaona kwa basira, sio basar peke yake. Uyunul arifina laha, qulubul arifina laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamina. Nasema nyoyo za wanaomjua Mwenyezi Mungu zina macho, huona kwa mambo ambayo wengine hawaoni, na zina mbawa, huruka bila ya mabele, bila ya rish, kufikia malakuti rabbil alamin, ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uchamungu wao. Huyu mcha Mungu siku moja alikaa mahali, wakamzonga baadhi ya watu wana matatizo. Akaja wa kwanza akasema, ya taqiya din ya Hasan, ana ashku as-samaa ghadibat alaina, mimi nimekuja na shtaki, hali imekuwa ngumu, mawingu yamekasirika, mvua haiji, ukame, halakati zuruu, ardhu mujidiba, hakuna hali nzuri kabisa katika viunga vyetu, hatuwezi hata kupata mazao, tufanye nini? Maana watu walikuwa wakipata jambo wanakimbilia kwa wacha Mungu, wanajua kule kutakutokea solution, maana ile ndo chumvi. Hasanul Basri akamwambia istaghfirillah, alilaj, muombe Mungu msamaha sana kwa madhambi. Akakaa kitako. Akaja wa pili akasema, ya taqiya din, mimea imeangamia kwa sababu mito nayo pia hakuna, maji hayatoki katika chemchemu. Mal ilaj, tufanye nini? Akamwambia istaghfirillah, na we pia solution ni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Akaja mwingine akasema, nahnu nashku auladan, tunashtakia watoto. Watoto ni wengi, la, miti yetu ya migongo imekauka, wake zetu hawazai, tufanye nini? Akamwambia istaghfirillah, wewe pia mtake Mwenyezi Mungu msamaha. Mwingine akaja sema, nahnu nashku faqra, sisi tunashtakia ufukara umeenea, hakuna pesa, mambo yamekuwa magumu, ufukara kila mahali. Waljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia, hakuna kitu, tufanye nini? Kwambia wa anta astaghfirillah, nawe pia muombe Mungu msamaha, istighfar. Mmoja katika walomzunguka akashangaa, akaona labda leo mcha Mungu kachoka, hataki kukerwa, kila ajaye astaghfirillah, kila ajaye astaghfirillah. Akamwambia ya taqiya din ya Hasan, aw kullama jaa ilayka sailun yashku qulta lahu astaghfirillah. We Hasan, we kila ajaye unamwambia astaghfirillah, huna jibu lingine? Maana hawa kila mmoja matatizo mbalimbali, lakini we jibu lako moja tu. Itawezekanaje mtu anakuja na kila maradhi lakini dawa yako ni moja tu? Huyu kaja na typhoid, malaria queen. Huyu kaja na malaria, malaria queen. Huyu mwingine ana sukari, malaria queen. Yule ana wewe maradhi yote haya tofauti, mbona dawa yako moja? Akasema ya haula, ndugu zangu, awama qara'tum qawla Allahi ta'ala, hivi hamjaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu atukusheo aliyesema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia muombeni Mungu wenu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kukubali toba na anapenda wenye kuomba msamaha. Mkishaomba toba nini? Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mkishamuomba Mungu msamaha, maji yatatoka mbinguni, Yursili samaa alaikum midrara, maji yatakuja kutoka mbinguni. Wayumdidikum bi amwal, takuleteni mapesa, mali, wabanin, watoto, wayaj'al lakum jannat, mabustani, wayaj'al lakum anhara, mito. Watu wakaona kama ile aya ndo mwanzo inashuka, lakini kumbe kutokea zamani istighfar ilikuwa ikisolve matatizo ya miji na nchi na watu. Sasa sisi hapa tuna matatizo hayo hayo na zaidi ya hayo. Fadauna adhunub wa dawauna alistighfar. Gonjwa letu ni dhambi. Hapa kila mmoja ana makontena yake. Kama ingekuwa tunapewa macho ya kuyaona, usingesema nimeangamia kwa makontena haya. Lakini Allah anatoa, anasema lau balaghat dhunubuka anana samaa, hata yakifika mawinguni madhambi yako, lakini ukaamua kurudi kwake, ukaamua kutubu kwa Mwenyezi Mungu, Allah anasema la ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe yote makontena yako ya dhambi na wala sijali. Manake wala sijali wala sitonungunika. Mungu anakunungunika. Maana mtu kama unamdai mamilioni ya pesa akafikiri bwana nisamehe bwana, miaka mingi nakudai lakini sasa nitafanya nini? Nimekusamehe. Lakini huko barazani yule bwana alikulipa, hajanilipa, nilipe wapi bwana? Yeye mwenyewe ananuka njaa, nilimsamehe, lakini unanungunika huko, lakini ushamsamehe. Mungu atakusamehe wala hanunguniki mahala popote, wala ubali, wala sijali, wala sitotaja, kwa sababu Mungu sio kama sisi. Ana majina haya, majina yake yote yana maana, na kuna jina lake moja inaitwa Al-Wahhab. Wal-Wahhab huwa alladhi yu'ti biduni mas'ala. Wahhab ni yule mwenye kutoa bila ya kuombwa. Sisi hapa mpaka mtu atushikie kisu, nipe bwana, nipe bwana, mpaka ndio tutoe au tutishwe au, lakini kwa ile moyo wa huruma ni wachache miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu. Lakini Allah yu'ti biduni mas'ala. Tena Mwenyezi Mungu analipa bila ya hisabu. Maana mimi nikikwambia usiwe na wasiwasi wakati wote, mlango wangu uko wazi, njoo. Basi ukija mara ya kwanza tu nitafungua mlango. Mara ya pili tamwambia jamaa anakuja huyo ananitafuta mie. Akifika hapo mwambie hayupo. Wewe si ulisema mwenyewe wakati wowote nije? Nishachoka. Huyu sio kama Mungu. Allah anakuambia wakati wowote, la tasalanna bunayya adama hajatan wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tas'aluhu yaghdabu. Hii ndo hali ambayo Mungu anairidhia kwetu. Kwa hiyo sisi leo tumepata wakati muafaka. Alisema hapa Fadilatu Sheikh, unasema nini siku ya leo? Na hii inatufundisha Waislamu tuwe tunajua vizuri, tutumie kile Kiswahili cha kueleweka. Mara mtu akipiga mfano anasema anajua kurusha karata yake, manake anajua wapi target. Muislamu, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, arrajulu almunasab fi almakani almunasib au rajulu almunasib fi almakani almunasab. Mtume alikuwa hakubali amweke mtu mahala panapofaa, na ndio maana ya hakim. Alhakimu huwa alladhi yadau alashyaa fi mawaziniha, ndio maana ya hakim. Ukisikia mtu ana hekima ni mtu anaweka kila kitu mahala pake. Ukichukua kiatu kikivaa hapa, we huna hekima, maana sio mahala pake hapa. Hapa ni mahala pa kofia. Ukivaa kiatu mguu mmoja, huna hekima wewe. Sivyo watu wanavyovaa hivyo. Na hakim ni yule ambaye mahala pake kila kitu anakiweka. Ndio akasema wanachuoni wa balagha, likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam. Kila kikao kina mazungumzo yake na kila mazungumzo yana kikao chake. Ndio maana ya hekima. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira.
Sasa Muislamu anatakiwa aangalie hichi kipindi hiki cha Lailatul Qadr nifanye nini, ajue vizuri kupanga mambo yake. Mtizame sahaba Rabi'a ibn Ka'b, alipata golden chance, fursa dhahabia, wal fursatu la tatakarraru abadan. Akaambiwa na Mtume, unataka nini wewe, omba na mimi niko hapa nikuombee kwa Mungu unachotaka. Jichukue wewe ujiweke mahala pa Rabia. Umekutana na Mtume, Mtume anakuambia omba utakacho, mimi ndio nitakayepeleka dua yako kwa Allah. Unataka nini? Ungeomba nini wewe? Hebu jiulize katika moyo wako sasa hivi, ungeomba nini? Kila mmoja hapa ingekuja kaima list ya mambo chungu nzima ya hapa duniani. Wabunge wangesema nataka ubunge, watu wa kampeni wangesema nataka nimwangushe fulani, wanasiasa wangeomba, matajiri wangeomba yao, hata mashehe wangeomba yao, hata wachawi, hata kila mmoja ana ambition zake, ana maono yake, lakini yote labda ni ya kidunia. Lakini mwenzetu alijua vizuri kuitumia fursa hii, mara akajikusanya vizuri, anajiambia Rabia, tanabba, amka, umepata nafasi hiyo, itumie. Vijana wengi wanapenda football. Unaonaje ukawa wewe ndo striker wao na mmefungwa na umepata pasi murua, na sasa hivi unatakiwa usawazishe mchukue kombe. Kuna kocha mmoja, player wake alikosa penalty, kapiga mchuma kaanguka kafa kocha huku. Hiyo ni true story imetokea. Kocha amekufa kwa sababu jamaa kapiga mchuma, goli haikuingia. Hakuitumia ile nafasi aliyopata. Maana mpaka wengine tuwapigie mfano wa mpira, maana wanakufa kwa mipira, ndio upate kufahamu vizuri. Maana mashekhe wanatufundisha, wanasema khatibin nasa, wanasema likulli mri'in min dahrihi ma ta'awada, kila mmoja katika ulimwengu wake yale aliyoyazoea. Yalla, tumia vizuri nafasi uliyopata, hii ndio itakuzamisha au itakunyanyua. Rabia akajiambia, Rabia tanabba, usije ukaomba vitu vya upuzi hapo, usije ukaomba vitu vya kuondoka wakati mchache duniani hapo. Angalia vizuri nafasi hiyo umeipata, hajaipata mtu yoyote, umepewa wewe. Unadhani aliomba nini? Rabia akasema, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, natamani niwe na wewe kesho peponi, hicho ndo ninachokitaka, niombee kwa Allah. Alifikiria dunia yote akaiweka hapa, akaona hata nikiomba dunia kiasi gani mimi nitapata, baadaye nitaondoka ulimwenguni, nitakufa, kila kitu nitaacha hapa hapa, hakuna hata kitu nitakachoondoka nacho, hata sanda haina mfuko, angalau dola 100 tu kati ukaingia nayo hakuna. Basi mimi niombe dunia ya nini? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Akasema sitaki lengine, nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Mtume akaona hapa kazi kubwa. Au ghaira dhalik, hakuna lengine isipokuwa hilo. Akasema la uridu illa dhalika ya Rasulullah. Huyu mtu alikuwa kwanza nyumba hana, kiasi cha kwamba Mtume alimwambia omba, ni kwa sababu amemuona nje ya kizingiti cha nyumba yake. Alfajiri anaenda kusali, anamuona naye ndo anajikukuta mchanga. Sasa huyu alikuwa sema anataka nyumba ya ghorofa, aseme na mimi nipate mahala pangu pa kujistiri, lakini kaona haya, kumbe yote ataacha hapa ulimwenguni. Akafikiria kitu ambacho hakiondoki huko, kitu cha milele. Atakapoingia kule ataambiwa inna lakum fiha an tahyu fala tamutu abadan wa inna lakum fiha an tashibbu fala tahramu abadan wa inna lakum fiha an tasihhu fala tasqamu abadan. Hapa nyinyi mtaishi hamufi, mtakuwa wazima hamui wagonjwa. Hapa nyinyi mtakuwa vijana tu hamui wazee. Peponi. Furaha ya duniani ni furaha iliyochanganyika na uchungu. Kila kitu ukisema nikikipata kile ndo nitatulia, Ndo hutulii kabisa, unazidi. Basi wenzetu walijua kutupa karata zao, walijua kutumia wakati wao. Basi tutumie vizuri wakati wetu, hasa wakati huu. Na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wengi wanapunjwa katika neema hizo, siha na nafasi. Yani tunapata hasara mno jinsi tunavyotumia siha zetu na nafasi zetu tunazozipata. Hakikisha ukipata nafasi hairudi tena hii. Hii Lailatul Qadri ya leo kama Mungu ametuafikia, hii haiji tena hii. Anasema siku ikiondoka inamwambia Ibn Adam, ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumil qiyamah. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe, atutakabalie, atusamee makosa yetu. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah bijamii hajatina. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma irfa'na wa la tad'na. Allahumma akrimna wa la tahinna. Allahumma inna nas'aluka an tukhrijana min hadhihi ad-dunya radina ghayra sakhitin, maqbulina ghayra matrudin, mujtami'ina ghayra mutafarriqin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.